Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji na mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho amekifanya. Kama unakumbuka vizuri bwana, kipindi ambapo Harmonize bado ana struggle, kipindi kile cha awali kabisa ambapo Harmonize alivyokuwa ana struggle na mahusiano yake na Kajala. Ni kwamba Harmonize bwana alishawahi kutangaza kitu ambacho kiliwaacha watu wengi sana hoi katika sintofahamu mara tu baada ya yeye mwenyewe Harmonize kudai kwamba hatoachia kazi mpya, akiwa kabla ya hapo alitanguliza na posti ambayo ilikuwa inasema kwamba hawezi akaendelea kufanya kazi ya mziki na kuhakikisha ku pretend maisha kwamba yuko na furaha na kufanya watu wengine wawe na furaha, wakati in reality yeye bado anaishi maisha ya huzuni na upweke. Kipindi hicho alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa ana imply kwamba anachokitaka yeye ni kwamba awe na furaha, na ili awe na furaha anahitaji Kajala arudi na waendelee na mapenzi yao kama ilivyokuwepo hapo awali. So hivyo ndivyo Harmonize alivyovizungumza, hivyo ndio vitu ambavyo Harmonize alivizungumza. Lakini baada ya hivyo akaja akaweka tena posti nyingine, ambapo posti hiyo bwana ilikuwa inazungumzia issue nyingine tena, akadai kwamba kutoka pale Konde Gang, kutoka kwake yeye ni kwamba hatoachia kazi mpya mpaka mnamo mwezi wa sita, yani mwezi Juni, bwana, mpaka mwezi Juni, na huu hapa ni mwezi Mei, huu ni mwezi wa tano ndo umeanza hivyo bwana, ndo mwezi wa tano, unaweza kusema kwamba mwezi wa tano, bismillah, mwezi ndo kama unaanza, na tunaelekea mwezi wa sita ambao ni mwezi Juni, ambapo yeye mwenyewe Harmonize alidai kwamba mpaka mwezi wa sita ndipo atatoa ngoma nyingine, lakini kwa miezi hii hapa iliyobaki hapa kati, kabla ya mwezi wa sita atakuwa anaendelea kuachia video kutoka katika album yake ya High School. Lakini bwana, mambo yamekuwa tofauti, hatujajua ni strategy ipi ambayo ameamua kuitumia au kuimplement yeye mwenyewe Harmonize. Haijajulikana kwamba kwa nini amefanya hivi, au labda ni moja kati ya vitu ambavyo vipo katika plani zake. Kwa mfano Harmonize tunafahamu kwamba alisema kwamba ana mpango kama hivyo, aliahidi kwamba ataachia kazi nyingine kuanzia mwezi Juni, lakini sasa amegaili, nadhani ameamua sasa aachie kazi mwezi huu huu Mei, na sio tu kwamba anaachia kazi, hapana, anaachia album. Bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana ametangaza kwamba ana mpango wa kuachia album mwezi huu hapa, mwezi huu Mei, mnamo tarehe 20. Amenotify watu kuhusiana na hilo kupitia Insta story yake, ambapo ameelezea hilo swala kwamba anaachia album nyingine. Ameandika kwamba new album this May 20, akiwa anamaanisha kwamba anaachia album mpya mwezi huu hapa Mei, tarehe 20. Sasa watu wakawa wameshaanza kunotice kwamba hii album mbona imekuja ghafla. Kwanza kabisa alisema kwamba ataachia kazi kuanzia mwezi wa sita, kwa sasa hivi atakuwa anaachia video za album iliyopita ya High School. Sasa kama ameamua afanye hii issue ghafla hivi, watu wameanza kuhisi kama vile bado Harmonize hajarudiana na Kajala, kwa sababu hata juzi kwenyewe alivyokuwa kule Mombasa aliandika katika mchanga I miss you Kajala, I miss you K, akiwa anamaanisha kwamba amemiss Kajala. Yani bado, kwa hiyo Harmonize bado ana struggle na hizi tetesi ambazo zilisambaa kwamba Harmonize na Kajala wamesharudiana, kuna uwezekano kwamba zikawa si za kweli. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize amesema kwamba ataachia album mwezi huu hapa wa tano mnamo tarehe 20 kuelekea kwenye tarehe 29 ambayo itakuwa ni siku yake ya tamasha la Afro East Carnival pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So hii issue bwana, watu wameanza kuhisi kama vile hii album bwana itakuwa dedicated moja kwa moja kwa Kajala, kutokana na struggle ambazo anazipitia na vitu vingi sana ambavyo tayari Harmonize amesha viattempt. Lengo tu ni kuhakikisha tu kwamba anapata nafasi au fursa ya kurudiana na mpenzi wake huyo Kajala. Basi wamehisi kama vile huu ujio wa hii album ya ghafla kiasi hiki, basi obviously itakuwa inamhusu Kajala, kwa sababu Harmonize alisema kwamba hatofanya kazi kwa sababu hana furaha, na kutokuwa na furaha kwake kunatokana na kwamba hayuko na Kajala in a peaceful manner. So hii issue bwana, watu wamehisi kabisa kwamba moja kwa moja bwana Harmonize ana mpango wa kuachia album ambayo itakuwa inamuhusu Kajala, yani album itakuwa dedicated kwa Kajala, kwa sababu hicho hakitokuwa kitu cha ajabu, kwa sababu Harmonize tumeshawahi kumuona katika jitihada ambazo amezifanya bwana, ameshafanya vitu vingi sana ambavyo ni extra mile, kama vile kununua, kuweka bango pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam kwa gharama ya milioni 12, kununua cheni na bracelet zenye gharama ya milioni 5, Kununua renji yenye gharama ya zaidi ya milioni 100 na zaidi za Kitanzania, maua na zawadi nyingine kibao, na alidedicate mpaka tunzo ambayo tunzo ya collaboration bora ambayo alikuwa mule ndani yeye Awilo pamoja na Ichibaba, lakini akaidedicate kwa Kajala. Bwana, ujue kabisa kwamba Harmonize anaweza akafanya vitu ambavyo viko beyond the boundary, lengo tu ni kurudiana na Kajala. Kwa hiyo bwana, hii album imekuja ghafla na watu wameshaanza ku notice au kuspeculate kwamba Harmonize bwana anataka kutoa album ya ambayo ataidedicate kwa Kajala. Sasa habari hizi bwana zimesambaa sana. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize kuachia album mpya tarehe 20 mwezi huu hapa wa Mei, mwezi wa 5. Page nyingine hapa amesema bwana Harmonize ametangaza kutoa album rasmi mnamo tarehe 20 mwezi huu. Kupitia Instagram story msanii Harmonize siku ya jana ameandika kuwa new album this May 20, hivyo tarajia kupata albamu mpya kutoka kwake kwenye mwezi huu hapa wa 5 mnamo tarehe 20. Hakuna kulaza damu. Je, unatamani kumsikia msanii gani akishirikishwa katika albamu hii ya msanii Harmonize? Lakini pia vile vile kuna page nyingine amesema kwamba bwana, tegemea ujio wa albamu mpya kutoka kwake Harmonize ndani ya mwezi huu hapa Mei. Bwana, kutoka kwa CEO wa Konde Gang na nyota wa Bongo Flava Harmonize amegusia kuhusu ujio wa albamu yake mpya ambayo ameitaja kutoka mnamo mwezi huu Mei tarehe 20. Hamo ambaye yupo nchini Kenya kwa sasa ametumia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kuweka wazi kuhusu jambo hilo, ambapo kama atafanyikiwa kuachia albamu hiyo basi itakuwa ni albamu yake ya tatu sokoni baada ya Afro East na High School iliyotoka mwaka jana. Bwana, hii itakuwa albamu yake ya tatu bwana Harmonize kupitia baada ya kuachia albamu mbili ambayo ni Afro East ambayo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza kabisa mara tu baada alipotoka WCB, and then akaachia albamu nyingine mwaka jana mwishoni mnamo kama tarehe 10 hivi akiwa yuko Marekani, ilikuwa inakwenda kwa jina la High School, and then this time around inakuja albamu nyingine ambayo ameitangaza kwamba inatoka mnamo mwezi Mei. Bwana, unaambiwa kwamba album mpya ya Konde kutoka Mei 20. Hiyo ni update nyingine, huku tena kuna page nyingine hapa wameandika kuhusiana na swala hilo hilo, yani mambo yamekuwa ni moto. Star wa muziki Harmonize hataki kupoa, yupo speed, ametangaza kwamba anaachia albamu yake mpya kupitia Insta story yake Tembo. Harmonize TZ ametangaza kuwa kuachia album mpya mnamo mwezi huu hapa Mei, mwezi wa 5, ambapo itakuwa ni tarehe 20 mwaka huu. Bwana, watu wameulizwa hapa, je, wana maoni gani kuhusiana na swala hilo? Na maoni ya watu bwana ni mengi sana. Tutazungumzia maoni zaidi katika video zinazofuata, lakini kwa sasa hivi unalizungumziaje hili? Wapo Harmonize anaachia album back to back. Mwaka jana mnamo mwezi wa 10 ameachia album ya High School, mwaka huu tena mwezi wa 5 ana tarehe 20 hapo atatoa album nyingine. Amedai kwamba atatoa album nyingine tena. Bwana. So ni mpera mpera, hii itakuwa ni albamu yake ya tatu sokoni. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.